Bwana Yesu asifiwe tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na uzima na kutukutanisha hapa mjini Ngara, Kagera siku ya leo, ikiwa ni sherehe ya maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa Dayosisi ya Kagera. Dayosisi ambayo kama tulivyoambiwa inahudumia wilaya ya Karagwe, Ngara pamoja na Kyerwa, na ni dayosisi ambayo ilimegwa kutoka huko Mwanza, baadaye ikajitegemea toka mwaka 1985. Chukua nafasi hii kumpongeza sana sana askofu wa dayosisi hii, uongozi wa kanisa lote na waumini wote kwa mchango wenu mkubwa na wenye thamani kubwa wa kulifanya kanisa likue hadi lifikie hatua hii. Kwa kweli nikupongeze sana we mwenyewe Baba Askofu Darlington Misango Bendankeha. Baba, tunakushukuru sana sana. Na haya ambayo umeyazungumza kwenye hotuba yako, wale tuliosikiliza hapa mtakuwa shahidi kwamba dayosisi hii chini ya uongozi wake na watangulizi wake kuna mambo makubwa yamefanyika ambayo yenyewe ni ushuhuda, na bila shaka hata leo kukutanika hapa kwa kweli ni kielelezo kingine cha ushahidi kwamba ile kauli mbiu mnayosema inawezekana tusonge mbele imewezekana kwenu kwa kufanya maendeleo makubwa haya. Hongereni sana. Sasa shughuli ya leo imeanza vizuri. Moja, imepambwa na shughuli na nyimbo kwa yetu ya wito ya kanisa kuu, ametuimbia vizuri sana. Kama mkuu wa mkoa ambavyo ametoa zawadi kwa wale watoto, nadhani hata hawa kwaya kuu wanastahili zawadi. Wametupa ujumbe unaosema upendo, utii na ushirikiano visiondoke kwako, na naamini hivi ndiyo nguzo kubwa ya kutufanya tuendelee. Nawapongeza vile vile kwaya ya watoto wa Nyakahanga Karagwe, wao wametuambia mambo bila ya Yesu hayaendi kisawasawa. Wakasema tukimtanguliza Mungu kazi iendelee. Nimejaribu kuangalia wale watoto wamekula suti alafu hawana mchezo kwenye biashara hii, wako serious. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Baba Askofu, Kanisa la Anglican Tanzania, Dayosisi ya Kagera, mliongoza vyema, na leo toka mwaka 2017 ulipoingia rasmi hudumani, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Bwana Mungu anasema katika Yeremia 3:15 kuwa nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Hivyo hakika ninyi mmekuwa ni viongozi kutoka kwa Mungu, mnaotulisha sisi waumini kwa maarifa na ufahamu na kutufanya tukue na kuongezeka katika mwili na roho, na hivyo kutufanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu. Nawashukuru sana viongozi na waumini wote. Maadhimisho ya miaka 40 toka kuzaliwa kwa dayosisi hii ya Kagera ni ishara nyingine ya kuwa dayosisi hii haikufa toka ilivyoanzishwa, bali imeendelea. Ninyi ni mashahidi kwamba ziko taasisi nyingi zilianzishwa, baada ya muda mfupi zilikufa ama ziliondoka, ama watu wake waligombana wakaachia njiani. Lakini safari yenu ya kufika miaka 40 ni muda mrefu sana wa miaka mingi. Maana yake ni kwamba leo tuko hapa kwa sababu ya kazi kubwa walioifanya waliokuwepo miaka hiyo kabla ya sisi kuwepo. Walijitesa, walijinyima vingi, tena wakaipeleka Injili kwa gharama kubwa kuliko wakati tulionao. Miaka yao hapakuwa na lami, miaka yao hapakuwa na umeme, miaka yao kile walichokuwa wanazungumza wakati mwingine ni baisikeli, hawakuzungumza magari, lakini Injili walihubiri mpaka leo tumeikuta. Tena katika uduni ule wakajinyima sana, wakajenga kanisa. Wakati ule waliliita kanisa la mfano kwa ukubwa wake. Sisi tuje tuabudu mahali hapo. Leo tumesimama hapa miaka 40 kama alivyosema Baba Askofu, Tunageuka nyuma na kuangalia tulikotoka. Tunaona hatua kubwa imepigwa na kanisa na dayosisi hii toka ilipoanzishwa. Mambo mengi yamefanyika na mimi sitaki kuyarudia kwa sababu ameyasema vizuri Baba Askofu. Leo tunapewa deni kubwa wote tuliokuja hapa. Miaka 40 ijayo, vizazi vinavyokuja vitashuhudia nini juu yetu? Tumefanya nini nyuma yetu? Tumemhubiri Yesu kwa kiwango gani? Tumepeleka injili kwa umbali gani? Wangapi wameponywa majeraha yao kwa uwepo wetu? Wangapi ambao wamesogezwa kwa Yesu kwa sababu ya kipato kidogo tulicho nacho? Wangapi ambao tumeonyesha upendo? Katika miaka 40 inayokuja, ushuhuda gani utasemwa nyuma yetu? Hilo tujiulize kila mmoja wetu. Je, ni sisi wale ambao kila penye mafanikio tunatangaza ugumu na changamoto? Je, ni sisi wale ambao tunawavunja moyo watu kila wakati? Hata wakati ulipoanza kujenga cathedral mpya, naamini wapo waliokuambia Baba Askofu haiwezekani, lakini kauli mbiu mlionayo inawezekana, tusonge mbele, imewafikisha hapa. Leo tunapokutana hapa tukisherehekea miaka 40 ya dayosisi hii, liwe deni kwetu kwa miaka mingine 40 inayokuja. Wale watakaojaliwa kuwepo wataeleza nini ambacho watakuwa wamekifanya kwa ajili ya kuijenga dayosisi hii. Leo sio siku ya maneno mengi, kwa kweli ni siku ya sherehe. Sherehe maana yake ni kuangalia tulikotoka, tulipo na kule tuendako. Tujipange sawa sawa kwamba safari ya kule tunakokwenda si safari ya kutembea tena, ni safari ya kukimbia. Nataka niwaletee salamu nyingi mno kutoka kwake yeye mwenyewe mliyemwalika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi wakati ananiambia kuja huku, aliniambia maneno yafuatayo: waambie Wanangara ningetamani sana kufika kwao, lakini kutokana na kalenda wanavyoiona nimeshindwa kuja. Nilitamani sana kwenda mwenyewe, lakini nenda ukaniwakilishe, unifikishie salamu. Akaniambia kasikiliza hotuba yao, kasikiliza risala yao, yale unayoweza kuyajibu pale yajibu kwa ukweli, na yale yatakayokushinda niletee niyafanyie kazi. Ameniambia niwajulisheni wana Anglican Tanzania na hasa ninyi wana Dayosisi ya Kagera kuwa yeye mwenyewe na serikali yake watakuwa wadau muhimu sana wa kujenga maendeleo yenu, kwa sababu anaamini kuwa kila mnachokifanya mnafanya kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya kuisaidia serikali kusogeza huduma kwa wananchi.